الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 1 mwezi wa Safar mwaka 1440, katika darsa kitabu Al-Muntakhab min ahadith al-adab wal akhlaq, tulifikia babu at-taysiri wat-tabshir. At-taysir ni kuwafanyia watu wepesi, maadamu wepesi ule uko katika mipaka ya kisheria. Watabshir ni kule kuwabashiria watu wanaofanya amali njema katika waumini ajri kubwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na haya yote mawili ameyahimiza Mtume sallallahu alayhi wasallam. فعن أنس بن مالك رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: يسروا ولا تعسروا، وبشروا ولا تنفروا. يسروا أي خذوا بما فيه التيسير على الناس بذكر ما يؤلفهم لقبول الموعظة. Chukueni katika yale mambo yanayofanyia watu wepesi na usahali, kutaja yale watu walioyazoea ili wakubali mawaidha wanaopewa. Na huu ni msingi wa kisheria, na ndivyo alivyokuwa akifanya Mtume sallallahu alayhi wasallam, kuwa hajapewa nafasi ya kuchagua katika viwili, isipokuwa atachagua kile kilicho na wepesi zaidi, bishart ma lam yakun ithman, kwa sharti lile jambo la usahali lisiwe ni dhambi. Na wala si katika taisir kuwafanyia watu dhambi kuwa ni halali kuifanyia. Mfano wa wepesi ambao sheria imeleta, wengi katika watu hawajui wepesi huu, amri ya kuacha ndevu. Amri hii ni taisir katika sheria, ingawa natoa mfano huu kwa sababu wako wengi katika awam, ukiwaambia hili jambo wasema wewe ni mutashaddid, watilia watu uzito. Na hii hadithi takriban awamu wote wamehifadhi, yassiru wala tuasiru. Tuchukulie mfano huu, kuweka ndevu au kunyoa ndevu, kupi kuna uzito? Kuweka ndevu huna kazi ya kutafuta vinyozi, kunyoa ndevu huenda kwa kinyozi kumtafuta aliko. Kuweka ndevu si gharama, kunyoa ndevu taka pesa. Kuweka ndevu ni sunna ya mitume wote, na mtume wetu sallallahu alaihi wasallam. Kunyoa ndevu ni sunna ya Mayahudi, na mengi na mengi katika usahali uliowekwa kisheria. Katika mfano huu mmoja, ukiambiwa yassiru wala tuassiru, tizama utafahamu kuwa sheria yote yetu walillahi alhamdu wal minna imejengewa katika usahali na wepesi. Ma yuridu Allahu liyaj'ala alaykum fi ad-dini min haraj, Allah hataki kuwafanyia uzito katika dini. Yuridu Allahu bikum al-yusr wala yuridu bikum al-usr. Allah subhanahu wa ta'ala awatakieni nyinyi wepesi wala hawatakieni nyinyi uzito. Na Allah subhanahu wa ta'ala akatuambia fattaqullaha mastata'tum la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Hizi zote ni adilla za kuonyesha kuwa hii dini imejengewa na wepesi na usahali, wala hakuna uzito ndani yake. Na ndio pale unapokuja uzito, mashaka, moja kwa moja dini huja na nini? Na wepesi. Ndio ikaja qaida almashaqqatu tajlibu at-taysir. Salli qa'iman fa in lam tastati' faqa'idan. Swali kwa kusimama, huwezi kaa, huwezi mustalqiyan. Kila kukija uzito sheria leta wepesi. Yassiru wala tuassiru, fanyieni watu wepesi wala msiwafanyie uzito. Mfano mwingine, aljam'u baina as-salawat li'illati al-matar, kukusanya baina ya sala kwa sababu ya mvua, yaingia katika mlango wa yassiru wala tuassiru, wafanyieni watu wepesi maadamu ule wepesi haukhalifu sheria, wala msiwafanyie watu uzito. Wala tuassiru ay la tushaddidu, msifanyie watu uzito. Wa dhikruhu ba'da al-amri bit-taysiri يدل على النهي عن التعسير في جميع الأحوال من جميع الوجوه. Kutajwa huku kutowafanyia watu uzito baada ya amri ya kuwafanyia watu wepesi ni dalili ya kuwa tumekatazwa kuwafanyia watu uzito katika namna zote au hali zote, katika kila waja. Haijuzu wewe kumfanyia Muislamu jambo likawa na uzito kwake maadamu sheria haikumpa uzito huo. Mfano mwingine, Allah subhanahu wa ta'ala ametoa ruhusa katika mwezi wa Ramadhani msafiri aweza kufuturu na kula katika mchana wa Ramadhani. Hii ni katika taisir ya sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala. Leo kuna watu ambao watilia watu uzito katika jambo hili, na la kushangaza utapata ni awamu ndio wanaofanya mambo kama haya. Kiasi wanaopima kuwa zamani ilikuwa safari ngamia, safari punda, safari kwa miguu, ndiyo hii sheria ikawekwa. Lakini siku hizi ukitoka hapa kwa mfano wasafiri waenda Nairobi, wapanda ndege dakika 45 uko kule. Kwa hivyo haifai kufuturu mchana wa Ramadhani kwa sababu kuna ndege. Huku ni kutilia watu uzito. Ikiwa ataamua kuwa atafuturu katika mchana wa Ramadhani kwa safari kama hiyo, hata ikawa muriha, ni khiari yake. Usimharamishie kile ambacho Allah subhanahu wa ta'ala hakukiharamisha.
Pengine umnasihi, umwambie kuwa ikiwa waona hakuna uzito kwako basi funga, lakini sio lazima. Huu ni mfano mmoja katika mifano mengi ambayo watu hutiliana uzito katika ibada, kuona ile ibada imekuwa nzito sasa. Na mengi katika mambo ya bid'a ya uzushi katika dini ni kutiliana uzito. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika sifa yake Allah aliyomsifu, wayadau anhum israhum wal aghlal allati kanat alayhim. Huyu mtume ametumilizwa kutuondoa mizigo na silisili zilizokuwa juu yetu. Na kuna watu mpaka leo wapandikwa mizigo katika maungo yao na silisili ambazo Mtume sallama amekuja kuzifungua. Ukaona wabandikizwa ibada ambazo Allah subhanahu wa ta'ala hakuziamrisha. Tuambiwa katika Qur'an, ittabi'u ma unzila ilaykum min rabbikum, fuateni mlichoteremshiwa kutoka kwa Mola wenu. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam ambaye wattabi' ma yuha ilaik, fuata kile ambacho umeteremshiwa kutoka kwa Mola wako. Wakaingizwa watu katika ibada ambazo hazina msingi wowote katika sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa mfano, ibada ya kusherehekea mazazi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hili jambo hakuliamrisha Mtume sallallahu alaihi wasallam, wala hakulifanya yeye wala yoyote katika masahaba Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini tizama, ukaona watu wakatikwa na jasho, wengine hukopa kwa sababu ya zile biriani wanazopika, wengine hupata tabu nyingi, yote katika kufanya jambo ambalo sheria haikumwamrisha. Huku ni katika kuwatilia uzito watu katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, ambayo imekuja nyepesi sahali sana, ingawa mizani zimebadilika. Leo ukiwaelekeza watu katika sheria inavyoamrisha, eti watumia hii dalili ili kutaka kuhalalisha yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameyaharamisha. Ataka kwenda kuchukua loni benki, sema biashara zangu nataka kuzitia nguvu, wacha nikachukue loni benki. Ukimwambia haram, haijuzu, miamala ya riba ni haram. Yassiru wala tuassiru, fanyeni watu wepesi bwana, usiwafanyie uzito. Uzito utakupata wewe wakati wachukua madeni ya riba, na ufakiri utakufuata kule uliko maadamu waamiliana na riba. Na hayo utayaona hapa duniani kabla ya kesho akhira. Sallallahu alaihi wasallam. Wabashiru bifadli llahi wa adhimi thawabihi, na muwabashirie watu fadla za Allah na thawabu zake nyingi kubwa atakazowalipa wenye kumtii, wasaati rahmatihi wa shumuli afwihi wa maghfiratihi, na muwabashirie watu ukunjufu wa rehma zake Allah subhanahu wa ta'ala, ili wasikate tamaa, na kuenea kwa msamaha wake Allah subhanahu wa ta'ala na maghfira. Kwa muwabashirie watu, kinyume na Khawarij. Khawarij huwakatisha watu tamaa na rehma za Allah subhanahu wa ta'ala. Nafikiri wengi wenu mtawasikia wakiyasema maneno kama haya, kuwa watu walikatwa vichwa, watu waliuawa kwa ajili ya hii dini, wewe wataka kuingia peponi kwa kuswali. Na watu kama hawa Khawarij walikuwepo tangu enzi ambazo walikuwepo baadhi ya masahaba na wakawaona, Namna walivyokuwa wakifanya ghuluu katika ibada, mpaka Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaambia, tahqiruna salatakum ila salatihim wa siyamakum ila siyamihim, mtadharau swala zenu mkiangalia swala zao na saumu zenu mkiangalia saumu zao. Namna walivyokuwa wakijipinda katika ibada mpaka wakifanya ghuluu, na wakiwaona wale ambao hawako kama wao kuwa wako katika hali mbovu wenda motoni. Ndio mmoja wao akawa yuwasema, eti wataka kuingia peponi wewe kwa ajili ya kuswali? Labda wewe waswali kisha feni ianguke kukate kichwa utaingia peponi. Mpaka wengine wakasema kuwa pepo ya kuswali swali hamna, hakuna pepo ya watu wa kuswali swali. Subhanallah, uko wapi wewe na kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala, walladhina hum ala salawatihim yuhafidhun ulaika humul warithuna alladhina yarithuna alfirdausa hum fiha khalidun. Firdaus wamewekewa hawa, na sifa yao ya kwanza na ya mwisho iliyotajwa, qad aflaha almu'minun alladhina hum fi salatihim khashi'un, na mwisho walladhina hum ala salawatihim yuhafidhun. Na katika suratul Ma'arij Allah subhanahu wa ta'ala wale ambao amewaweka mbali na khasara na moto wa jahannam, illa almusallin alladhina hum ala salatihim daimun. Kisha mwisho kabisa walladhina hum ala salatihim yuhafidhun. Wabashirieni watu, msiwakatishe tamaa wakaona kuwa khalas hawapati rehma za Allah subhanahu wa ta'ala, na huku mkiwakumbusha adhabu ikiwa watamasi Allah subhanahu wa ta'ala. Wawe baina alkhawf waraja, lakini usiishi na watu wawakatisha tamaa moja kwa moja kuwa hawatapata rehma za Allah subhanahu wa ta'ala. La, makosa. Kuna khauf na kuna raja. Khawarij wakaegemea katika upande wa waid, wao wasoma aya za adhabu peke yake na ahadith zinazozungumzia adhabu peke yake, na ndivyo utakavyowaona Khawarij wakikaa wakizungumza, wao wazungumza moto tu peke yake. Na upande wa pili Murji'a, wao wakawa wazungumzia aya za waad peke yake, pepo. Hata ukafanya dhambi gani wewe peponi tu, maadamu Muislamu wewe peponi tu. Na hawa wawili wote wawili ni wakosi. Ahlu sunna baina tarafai naqid, wako kati na kati. Hawawaelekezi watu katika kuegemea rahma za Allah subhanahu wa ta'ala mpaka wakajisahau wakawa muasi Allah subhanahu wa ta'ala kama walivyokuwa Murji'a, na hawawakatishi watu tamaa na rehma za Allah subhanahu wa ta'ala kama walivyokuwa nani, Khawarij. Kwa hivyo wakawa waelekeza baina alkhawfi warraja, na kuwabashiria watu kheri na kuwabashiria watu ukunjufu wa rehma za Allah subhanahu wa ta'ala. Wala tunaffiru, ay la talqawhum bima yahmiluhum ala al-ibtiad amma tad'unahum ilayhi, msiwakabili watu katika kuwabebea wajiweke mbali kabisa na yale mnaowalingania. Wamlingania mtu basi usiwe ni sababu ya kumfukuza, imma kwa tabia zako mbovu za ususuavu, ama kwa jambo lolote lile ambalo lamfanya mtu asiwe karibu, akimbie huko mbali. Ili ni jambo ambalo atakikana achunge sana, haswa mlinganizi. Min fawaid alhadith, katika fawaid zinazopatikana katika hadithi hii, ya kwanza, tahbibu nnasi fil khairi, kuwapendezea watu khairi, Watarghibuhum fihi, na kuwatia raghba katika hiyo khairi, bitaysiri alaihim wa adam tashdid, kwa kuwafanyia wepesi na kutowafanyia uzito. Na kama tulivyotaja, ule wepesi uwe utaambatana na mafunzo ya kisheria, si wepesi unaokhalifu sheria. Thania, الحث على تحسين الظن بالله عز وجل بذكر عظيم ثوابه وجزيل عطائه وساعة رحمته وشمول عفوه ومغفرته. Twahimizwa kuwa na dhanna nzuri na Allah azza wa jalla kwa kutaja thawabu zake kubwa alizowawekea watu wema na malipo makubwa aliyowekea watu wa kheri na ukunjufu wa rehma zake na kuenea kwa msamaha wake na maghfira. Twahimizwa hapa kuwa na dhanna nzuri na Allah subhanahu wa ta'ala. Tukumbuke hadithi ambayo ni hadith qudsi. Allah subhanahu wa ta'ala sema, ana inda dhanni abdi bi, mimi niko katika dhanna ya mja wangu anavyonidhania mimi. Ukimdhania kheri Allah subhanahu wa ta'ala atakupa kheri, ukimdhania kinyume cha hivyo utabaki hivyo hivyo. Na hii yaenda katika mambo ya akhira na mambo hata ya kidunia. Kuna baadhi ya watu hata katika mambo yao ya kidunia hawana kabisa dhanna nzuri na Allah subhanahu wa ta'ala. Bimaana aweza kuomba aweza kuona jambo la kidunia, kule bwana majaaliwa bwana, sisi tunjaaliwa kuwa hivi, hatuwezi kufika jambo fulani, mimi sikujaaliwa. Utabaki hivyo hivyo, kujaaliwa maisha yako utabaki hivyo hivyo, sababu ndio dhanna yako mbovu ulionao na Mola wako Allah subhanahu wa ta'ala. Fama dhannukum birabbil alamin. Kila mmoja ajiangalie ana dhanna gani na Allah subhanahu wa ta'ala. Kila mmoja ajitazame ile dhanna uliyokuwa nao na Allah subhanahu wa ta'ala, ndivyo atakavyokupa. Na ndio maana Mtume sallama kana yu'jibuhu tafaul, apenda zaidi kudhania kheri kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kusiishi na suu dhanna Allah subhanahu wa ta'ala. Thalithan, الإسلام دين يسر ورفق ورحمة. Uislamu ni dini ya uwepesi, Uislamu ni dini ya upole, Uislamu ni dini ya rahma, si kwa wanadamu tu, hata pia kwa wanyama. Tizama Mtume sallallahu alaihi wasallam amuona sahaba akinoa kisu huku mbuzi yuko mbele yake amtizama ataka kumchinja. Qala aturidu an tumitahu mautat au an tumitaha mautat, wewe wataka huyu mbuzi kumuua vifo vingapi wewe? Yaani unataka kumuua vifo vingi, huna huruma. Na mwingine amchinja mbuzi mbele ya mwenzake. Faqala awa amliku an nazaa Allahu arrahmata min qalbik, namiliki kuwa ikiwa Allah, namiliki nini kwako wewe ikiwa Allah ameondoa huruma katika moyo wako? Wewe wataka kumuua mara ngapi yule alisimama kutizama? Dini ya rahma mpaka kwa wanyama. Tufahamuni kuwa kuna mwanamke aliyeingia motoni kwa ajili ya paka, lihirratin habasatha la hiya at'amatha wala hiya tarakatha taakulu min khashashi al-ardi, yeye hakumlisha wala hakumnywesha wala hakumwacha yule paka atoke ende akatafute riziki mwenyewe, vidudu vidudu ale, hakumwacha. Ikawa ni sababu ya kuingia motoni.
Sababu Allah amrisha rahma. Na mwanamke katika baghaya, katika makahaba wa Banu Israil, aingia peponi liajli kalb, kwa sababu ya mbwa aliyemnywesha maji. Alimuona yule mbwa na kiu, akaweka kiatu chake mdomoni mwake na meno akauma, akashuka kwenye maji akampa. Fashakara Allahu laha faghafara laha faadkhalaha aljanna. Allah akamshukuru kwa kitendo hiki, akamsamehe na kumuingiza peponi. Ni dini ya rahma, ni dini inayoamrisha watu kuoneana huruma. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam Allah amsifu kwa kusema, wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin, hatukukutumiliza wewe isipokuwa ni rehma kwa walimwengu wote. Hii dini ni dini ya huruma, ni dini ya rahma, kinyume na wanavyoleta picha leo Khawarij. Eti mtu aona sifa avutwe na video achinja mwanadamu mwenzake, amchinja kwa kisu so. Ulimwengu mzima watizama, na kufaru kama wanavyosema Sheikh Al-Albani rahimahullah, nahnu nashuku fi islami haula, wallahi tunashaka na Uislamu wa watu hawa, isije kawa wafanyia kazi Mayahudi kuharibu jina la Uislamu, isije kawa wamfanyia kazi adui wa Uislamu, hawa wamfanyia kazi sheitani kuleta sura kuwa huu ndio Uislamu wa kuchinja watu. Na Uislamu uko mbali kabisa na vitendo viovu wanavyofanya Khawarij. Hii ni dini ya rahma, na jihad fi sabilillah ina mahala pake. Lau kama watu wataizungumza kisawa sawa sheria ilivyoamrisha, ni jambo lingine kabisa, wala sio vitendo wanavyofanya Khawarij. Rabi'an, hadha alhadith من جوامع كلمه صلى الله عليه وسلم لاشتماله على خيري الدنيا والآخرة. هي حديث ni katika jawami' al-kalim. Jawami' al-kalim ni maneno mafupi machache, lakini ndani yamekusanya mambo makubwa sana. Hii hadithi imekusanya khairi ya dunia na akhira, bitaysiri ala al-ibadi fi al-a'mali fi dunya, kuwafanyia watu wepesi katika amali zao hapa duniani, watabshiri bima a'addahu Allahu lahum fil akhirah, na kuwabashiria vile ambavyo Allah subhanahu wa ta'ala amewaandalia kesho akhira, kwa huo wema ambao watakaofanya hapa duniani, ambao pia tayari umewasaidishia. Hizi ni baadhi ya faida zinazopatikana katika hadithi hii ya adhimu, pamoja na kuwa ni maneno machache. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, yassiru wala tuassiru wabashiru wala tunaffiru. نسأل الله تعالى أن ينفعنا بما علمنا وأن يزيدنا علما وألا كلنا إلى أنفسنا طرفة عين. وصلى الله وسلم على نبينا محمد وآله وصحبه وسلم. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك، وبارك الله فيك.